Bwana, baada ya penzi kurejea, usizani kabisa kila kitu kitakuwa sawa kama vile ambavyo uliacha mwanzo. Kama ulimpenda na mkapendana na mambo yakawa mazuri mpaka mkapata mtoto, afu baadaye mkaachana, unaporudi usizani kila jambo litakuwa vile vile ambavyo wewe ulikuwa unawaza kama mwanzo. Kila mtu anakutana na mambo mengine, anabadilika, kuna kubadilika kiakili, kimaumbile, hata wengine kunenepa au kupungua kimwili, na mwenzako anakuwa anapenda muonekano wako ule wa mwanzo. Sasa unapomrudia huenda asikupende vile kama mwanzo, kwa sababu kuna vitu vingi vimebadilika, na haswa akijua kabisa ulikuwa umeenda kwa mtu mwingine. Nafahamu Rayvanny baada ya kuachana na Fahyma alienda kwa Paula, mtoto wa Kajala huyo, na maisha yao yalikuwa hivyo, lakini mwisho wa siku akaona isiyo shida kama hivi tunavyoona hivi sasa, akamrejesha. Na ukiangalia hata video ya wimbo wake mpya Forever, mwanamke huyo ambaye ni mzazi mwenza na Rayvanny yuko ndani ya video hiyo, Fahyma huyo, na amefanya vizuri kweli kweli, lakini mapokezi ya kazi hiyo yamepokelewa kwa ukubwa mkubwa sana. Sasa haijawa hivi hivi tu kwamba umerejea basi maisha yaendelee hivi hivi kama ilivyokuwa mwanzo, lazima kuna masharti nikupe. Sasa kuna masharti ambayo Rayvanny kapewa na mpenzi wake huyu wa hivi sasa ambaye ameenda afu karudi tena. Yani walianza akapata mtoto akaachana, mwingine akaenda kwenye penzi jipya, lakini mwisho wa siku kaona bwana tunarudi na maisha mengine yanaendelea, lakini haiwezi ikawa kawaida, kuna masharti. Sasa Rayvanny bwana kapigwa masharti hapa, na moja ya masharti ni mazoezi. Vile vile kama ambavyo Harmonize alirudi kwa Kajala na akapigwa masharti mengine, usikute na yeye bwana. Tulikuwa tunaona anaenda kwenye mazoezi, lakini Harmonize bado anaendelea. Lakini kwa Rayvanny bwana, huenda sasa naye kaambiwa ukitaka kuendelea na mimi bwana, huo mwili kwanza upunguze au jiweke fiti, manake toka nimekuacha umebadilika. Kwa hiyo jiweke fiti, tengeneza mwili ili maisha yetu yaendelee. Sasa Rayvanny kashare video hiyo ambayo unaitazama na kuandika haya, kaandika masharti mapya ya shemeji yenu, eti nifanye mazoezi kila siku ataniua. Afu akasindikiza na emoji za kucheka, na hapo ukimtazama anatoka jasho kweli kweli, na yuko barabarani sijui au yuko location ipi, lakini ukiangalia juu ni kama barabarani hivi anakimbia. Sasa nitakuwekea video hiyo umsikie mwenyewe akiongea kuhusiana na hicho ambacho ameambiwa na shemeji yetu ambaye ni Fahyma, mama mzazi wa mtoto wake Rayvanny huyo, waamua kurudishia majeshi. Hebu sikiliza jinsi ambavyo Rayvanny anakimbia huku akifanya mazoezi na akizungumza na mashabiki zake, lakini pia hata wewe unanisikiliza hapa anazungumza na wewe. Msikilize Rayvanny jinsi ambavyo anaongea alivyopewa masharti hayo.
Haya ni masharti mapya ya shemeji yenu, yaani nifanye mazoezi kila siku. I'm gonna die. Let's go.
Bwana, hii ni Msasa Media, hakikisha basi unatufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kwa tunapatikana kama Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Msasa kisasa zaidi.